Tunakuletea uimbaji uliotukuka kutoka juu mbinguni, malaika wakisema mtakatifu mtakatifu, na hapa duniani makerubi na maserafi wanamsifu Mwenyezi Mungu wakimshangilia kwa utukufu mkubwa. Ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana, mtazamaji wa TBC1 asubuhi hii ya leo. Unasema makerubi vipi hapo? Nakwambia nipo katika jiji la Tanga, jiji la kihistoria, tukiwa tumesimama kando kando ya bahari ya Hindi, kanavyoitazama bahari ile na kisiwa cha Tuteni kile. Hapa ni Tanga mtazamaji, na utukufu wa sifa za Bwana umepasuka pa pa, mbingu zimepasuka, waimbaji wanaimba wa kwaya ya Mtakatifu Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Waimbaji hata kushangilia. Hizo ni nderemo, ni vigiligili vikiungana na malaika kutoka juu mbinguni wakimsifu Mwenyezi Mungu, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na yeye aliyeniwezesha kufika katika jiji la Tanga na sauti yangu kupaa bila wasiwasi, na waimbaji wa kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Nipo hapa kukuletea uhondo mkubwa kabisa, na kama bado umelala nakwambia amka, kumekucha. Na kama unaumwa, waimbaji ndio hawa hapa, watakuletea sifa na utukufu wa Mungu. Hakika leo ni siku yako ya kubarikiwa. Kwa mara ya kwanza TBC1 nikiwa nimejikita katika jiji la Tanga, jiji la kale na la kihistoria. Jamani, shangilieni Tanga kuzuri jamani. Haya basi, sasa niachie uhondo wa nyimbo hizo zikitirika kama maji.
Maskini huyu aliita Bwana, e Bwana, Bwana, akasikia. Bwana, e Bwana, Bwana, akasikia. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Maskini huyu aliita Bwana, e Bwana, Bwana, akasikia. Bwana, e Bwana, Bwana, akasikia.
Ni huyu aliita Bwana, e Bwana, Bwana akasikia. Bwana, e Bwana, Bwana akasikia.
Maskini huyu aliita Bwana na Bwana akamuitikia. Mtazamaji, hata mie makerubi siku zote humuita Bwana wa majeshi, na akaisikia sauti yangu na akaniwezesha kuimba na uimbaji hawa wazuri kabisa wa kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Jamani, simshangilie, mshangilieni Kristo. Aya basi, sifa na utukufu zinaenda kwa yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na kwa yeye aliyenifanya kuwa mie kuwa makerubi. Jamani, vipi hapo? Ni asubuhi tulivu kabisa tukiimba jamani na jina takatifu la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Huyu ndio mama yetu, huyu ndiye aliyemzaa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nipo Tanga, nipo katika pembeni kabisa mwa bahari hii ya Hindi, tukiimba katika kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Anton. Hata kushangilia waimbaji inapendeza kabisa. Baada ya kutazama wimbo huu, maskini huyu alimwita Bwana. Hivi sasa niweze kuongea na kiongozi wa kwaya. Nani ataongea katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana? Yuko mwenyekiti, naambia kuna mwenyekiti hapa ataweza kusema mawili matatu. Karibu mwenyekiti hapa. Kama unavyoona mwenyekiti, tukae hapo kidogo. Tusogee kwa hapo mbele kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jitambulishe kwa watazamaji, unaitwa nani?
Mimi naitwa Benedict Mburi.
Katika kwaya wewe ni nani?
Katika kwaya hii mimi ni makamu mwenyekiti.
Kama hebu tuelezee historia fupi ya kwaya ya Mtakatifu Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni hapa Tanga ilianza lini?
Kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, kwanza kwa kifupi inaitwa BMM. Ilianza mwaka 1992 na inaendelea mpaka leo.
Tukianza mwaka 1992 ni kitambo sasa. Pengine kwaya hii inajivunia nini ama inajivunia nini katika kazi hii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Kwaya hii inajivunia kuinjilisha ndani ya kanisa kuu na nje ya makanisa mengine ambayo yako jijini Tanga na nje ya jimbo la Tanga.
Mnafanyaje kazi zenu kuhakikisha kwamba sasa kazi ya kuhubiri kwa njia ya uimbaji inasambaa kabisa, na nyinyi mko karibu na mpaka wa Kenya hapa Mombasa? Mshafika Mombasa pengine mkafika huko na nini?
Mombasa hatujafika, lakini tuko na mipango ya kufika hivi karibuni. Lakini tunafanya kazi hii kwanza kwa kufanya ili watu wote waweze kujua. Tumesha rekodi kanda zetu kama matoleo 12 sasa hivi ya video na ya Chrome. Na tuna mkanda moja wa video ambayo sasa hivi nafikiri unaenea karibu Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Kwa kifupi kabisa, Ukristo katika jimbo Katoliki la Tanga unahisi kwamba uliingia kipindi gani? Wewe ni mzee kidogo, pengine unaweza kuichimbua chimbua historia.
Kwa sasa hivi Kristo ameingia Tanga tuna miaka 50 iliyopita.
Umesherehekea miaka ya jimbo 50, lakini tunataka kujua mbegu ya kwanza ya Ukristo kupandwa katika mkoa wa Tanga.
Mbegu ya kwanza sasa tuna miaka 100.
Miaka 100. Hongereni sana.
Mimi namshuhudia Kristo na Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kwamba ni kama tumeshikiwa na neema takatifu. Na dunia nzima sisi tunafurahi kwa namna pekee kwa TBC1 kutufikia ili muweze kutangaza kwaya yetu pamoja na kuinjilisha kwetu.
Huu ni mwaka wa imani, na leo hii tunahubiri Kristo kwa njia ya uimbaji. Wewe unatafakari nini?
Mimi natafakari kumrudia Mungu zaidi na tuwe na imani zaidi na tudumishe imani zetu.
Mshangilieni mwenyekiti. Asante sana, nitarudi kwako baadaye. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni asubuhi tulivu kabisa, nikiwa nimesafiri kutoka Dar es Salaam hadi katika jiji la Tanga linalopatikana mashariki mwa bahari ya Hindi. Ndipo hapa niliposimama pembeni kabisa, upepo unavuma hapa mwa bahari ya Hindi, miji ambayo inapatikana pembezoni mwa bahari ya Hindi ambapo kuna habari nyingi kabisa kuhusiana na Ukristo. Waimbaji si wengine, wanajulikana kwa jina la kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, ndio wanazipaza sifa na utukufu wa Mungu asubuhi ya leo, aliyenipa sauti ya kuongea na wao wakashangilia kama hivi. Kristo asifiwe!
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tanga mko juu?
Juu.
Aya kabisa.
Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Basi tuenende katika umoja, tumwili mmoja na pia roho moja, tumaini moja. Mwili mmoja, imani moja, ubatizo Mungu mmoja mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote na ndani ya yote. Basi tuenende katika umoja, tumwili mmoja na pia roho moja, tumaini moja. Mwili mmoja, imani moja, ubatizo Mungu mmoja mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote na ndani ya yote. Katika ubatizo tumefanywa wamoja, tumefanywa viungo vyake Kristo. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Basi tuenende katika umoja, tumwili mmoja na pia roho moja, tumaini moja. Mwili mmoja, imani moja, ubatizo Mungu mmoja mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote na ndani ya yote. Basi tuenende katika umoja, tumwili mmoja na pia roho moja, tumaini moja. Mwili mmoja, imani moja, ubatizo Mungu mmoja mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote na ndani ya yote. Kwa njia ya imani tumefanywa wamoja, tumefanywa viungo vyake Kristo. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Basi tuenende katika umoja, tumwili mmoja na pia roho moja, tumaini moja. Imani moja.
Hakika wimbo mzuri kabisa unaosisitiza neno umoja. Ndio maana Tanganyika na Zanzibar tuliungana mwaka 1964 na mwaka ujao tutaweza kuadhimisha jubilei kubwa kabisa ya dhahabu ya miaka 50 tokea tulipoungana. Umoja utadumu mpaka siku Mungu atakaposhuka na kuihukumu dunia hii. Tanganyika na Zanzibar tutazidi kuwa moja kwa sababu tunasherekea umoja wetu na Mungu wetu ni mmoja. Ni kipindi cha Tumwimbie Bwana asubuhi njema hii. Festus Makerubi ndio jina langu, nikiwa nimewasha moto uimbaji, tukiimba na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kutoka jiji la wapi? Tanga. Pwani kabisa, tuko tumesimama pwani mwa bahari ya Hindi karibu na Mombasa. Hapa hali ya hewa ni nzuri kabisa, kutoka kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Antoni, jimbo Katoliki la Tanga, ndio nakuinjilishia habari hizi za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Festus Makerubi nikikuletea uhondo mtamu kabisa, nakwambia usilale, na kama unaenda kanisani nakwambia kaa kidogo, watazame waimbaji hawa wazuri kabisa. Shangilia! Mtazame alivyopendeza na tabasamu lake. Dada unaitwa nani?
Naitwa Bibiana Masawe.
Katika kwaya hii wewe ni nani?
Katika kwaya hii mimi ni katibu msaidizi.
Katibu msaidizi. Kwaya ya?
Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, BMM.
Hebu tuelezie kikundi hiki cha kwaya BMM, Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kutoka jiji la Tanga. Uinjilishaji wenu wa kulitangaza jina la Yesu mnaofanyaje hapa Tanga jamani?
Uinjilishaji tunaufanya kwa namna mbalimbali. Tunaimba makanisani, tunashiriki katika huduma mbalimbali za kuimba katika mazishi, pia tunatembelea wagonjwa mahospitalini. Hali kadhalika huwa tunatembelea vikundi vya watu ambao ni wahitaji kama maskini. Ndio.
Ili kuhakikisha kikundi, kwa sababu shetani yupo kazini na kazi yake hapa duniani kutibua uimbaji, mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba kikundi hiki kinasimama imara mpaka siku Yesu anarudi?
Asante. Ziko mbinu mbalimbali ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba kikundi kinaimarika hasa kiroho. Huwa tunatoa semina mbalimbali ambazo ni za kuimarishana, semina za kiimani, semina pia za ujasiriamali tunawapa vijana ili waweze kuendesha maisha yao vizuri. Pia huwa tunatembelea watu wengine na kuona kwamba wao wanaishije kama makanisa mengine jirani na Tanga hapa na hata nje ya Tanga. Tumewahi kutembelea Arusha, tumewahi kutembelea Dar es Salaam, jimbo la Dar es Salaam na hata Morogoro pia.
Uimbaji unaosisitizwa na kanisa Katoliki ni uimbaji wa kiliturujia ama uimbaji wa kiibada. Ninyi mmezingatia lipi? Mmezingatia vipi katika kuhusiana na hilo?
Kwa kweli tunazingatia hilo kwa sababu huwa tunafuata utaratibu mzima wa ibada za imani yetu ya Kikatoliki, lakini pia kama ulivyoona waimbaji hawachezi sana kupoteza lengo la ibada. Kwa hiyo ndio nia yetu. Nafikiri mmeona hata waimbaji wanavyoimba. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, kutokupoteza ile maana hasa ya ibada. Kwa hiyo hatuimbi kwa kunengua sana kama mnavyotuona.
Kwaya nyingi nchini Tanzania hasa zile za Katoliki zinarukaruka, zinacheza, zimegeuza makanisa kuwa ni sehemu ya muziki wa dansi. Pengine wewe ukiwa ni mwimbaji ambaye mzoefu kabisa katika kwaya hii, unawaasa nini?
Kwa kweli ninawaasa tufuate utaratibu wa ibada tunavyotakiwa kufanya, kwa sababu tunapoongeza madoido mengi katika ibada tunapoteza ule mwelekeo hata wa watu wanaosali wanakuwa wanapoteza yale mawazo ya kusali, wanakuwa wanatugeukia sisi na kututizama ili waone labda mitindo yetu tunavyoitoa. Kwa hiyo natoa wito kwamba turudi katika mstari ambao unatakiwa katika imani ya Kanisa Katoliki.
Nakushukuru sana, pengine tutakutana tena baadaye katika kipindi hiki. Haya mtazamaji, nilikuwa naongea na mmoja mwimbaji mashuhuri katika kwaya hii ya BMM. Maana yake nini? Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, kutoka jimbo Katoliki la Tanga, kanisa kuu la Bikira, kanisa kuu la Mtakatifu Anthony. Hapa basi ndio wamewasha moto asubuhi hii wakikuletea ujumbe mzuri kabisa wa uimbaji, na wanasisitiza kuwa Uimbaji unaomsifu Mungu ni yule uimbaji wa ibada. Unaposali, wimbo unapoimbwa, basi unapenya katika roho na sio katika mwili pekee unaoburudisha mwili. Hapana, mwili ni ya mwili, ya roho ni ya roho. Basi tuzingatie muziki wa ibada wa liturujia.
Ajabu kupata uzima katika damu ya Mwokozi wangu aliyenifia pendoni, mimi niliyemsulubisha. Upendo huu wa kushangaza kabisa, wewe Yesu wangu kunifia pendoni. Upendo nashangaa, Yesu wangu kunifia. Upendo nashangaa, Yesu wangu kunifia. Yesu wangu alitoa damu, siwezi kuelewa neno hili. Viumbe vyote vya mbinguni navyo haviwezi kufahamu. Najua tu ni kwa rehema zake Mungu, malaika wote wanamsujudia. Ni rehema, tumwabudu, tumwamini ndiye Mwokozi. Ni rehema, tumwabudu, tumwamini ndiye Mwokozi. Aliondoka kule mbinguni kwa nyumba yake Mungu Baba yake, na utukufu aliacha kwa ajili ya wokovu wetu. Rehema zake ni nyingi na ukarimu, kwani Mungu wangu aliniokoa mimi. Sistahili neema yake, lakini aliniokoa. Sistahili neema yake, lakini aliniokoa.
Na mbinguni malaika watakatifu wakiwemo makerubi na maserafi wanawatazama wanadamu wakimsifu Mwenyezi Mungu kwa sauti tamu kabisa. Hakika leo ni siku ya furaha kabisa, nikiimba moja kwa moja na waimbaji wanaojulikana kwa jina la
BMM.
Hakika rudieni tena kwa sauti.
Bikira Maria mpalizwa mbinguni.
Huu Huyo ndiye mama wa Mungu, mama aliyemzaa Yesu Kristo, na yeye akabaki kuwa bikira hata milele. Basi kama ulivyoambiwa kwamba hao ndio waimbaji wanaopatikana katikati ya jiji la Tanga kutoka kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Anton hapa jimboni Tanga. Na uimbaji unaendelea hivi sasa, mtazamaji wangu, naamini umebarikiwa na wimbo mzuri kabisa unaopenya moyoni mwangu na moyoni mwako, wimbo wenye ibada kubwa kabisa, na wimbo huu huimbwa na madhehebu yote duniani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Fidelis Mahera.
Wallahi kwaya yako inaimba vizuri kabisa bwana.
Namshukuru Mungu.
Si taaluma hii ya kufundisha kwaya hii mpaka ikaimba hivi sauti tamu hizi ambazo hakika zina mwelekeo wa ibada, ulipata wapi wewe?
Taaluma hii tumejifunza, wanasema vijana siku hizi underground, kwamba tunafundishwa na watu mtu mmoja mmoja, lakini baadaye tunapata mafunzo labda ya msingi. Lakini sana kuna padri mmoja alinisaidia sana wa zamani, marehemu sasa hivi Father Daudi Ntapambata.
Oh.
Kama nakumbuka vitabu ya zamani, huyo alinisaidia sana katika muziki. Ingawa baadaye tumejifunza kupitia vitabu na maandishi mengine ya muziki.
Nimeona kwaya yako haina manjonjo mengi sana katika uimbaji. Pengine kwa nini hamweki manjonjo hasa katika kuhakikisha kwamba mnacheza mpaka vumbi linatimka?
Sisi ni mfumo wetu kwamba tunaimba hivi, kwamba tunaimba Kikatoliki zaidi. Maana siku hizi kumekuwa kama na Katoliki mbili. Wengine wanaimba hivi, wengine wanatimua vumbi. Lakini sisi ni msingi wa kweli tangu kwa imeanzishwa. Nashukuru viongozi walioanza wakati huo na walimu waliopita, angalau waliweza kuendeleza hiyo kwamba tuimbe nyimbo za Katoliki na hasa ambazo tunaamini zimetungwa kitaalamu zaidi. Ndio.
Unafikiri kuna tofauti gani muziki wa sebene, wanaita sebene wenyewe, kwamba muziki wa kurukaruka, wa kuchezacheza, wa kunengua nengua na muziki kama huu uliopita hivi sasa?
Tofauti kubwa ipo ni kwamba mziki huu ambao unaitwa Masebene una nafasi yake, kwamba labda tukienda kwenye kama ni nje kwenye matamasha unaweza kutumika na shughuli mbalimbali, lakini tunapozungumzia liturujia kanisani, kwa kweli tunahitaji uimbaji huu ambao ni wa kikanisa, kwamba tunaimba nyimbo kulingana na liturujia inavyokwenda. Na sidhani kama inaweza kuwa sahihi kwamba ukate viuno kwa mfano wakati wa kushiriki, wakati wa kumpokea Bwana. Unaenda kumpokea Bwana wa mabwana na shangwe na nini wakati unataka unyenyekevu. Kwa hiyo kwa kweli tunahisi kwamba uimbaji huu ambao wanafikiri wa Masebene una nafasi yake, lakini kwa nje zaidi kwenye matamasha na nini. Lakini kanisani tunaendelea na utaratibu wetu wa kanisa Katoliki wa kujali liturujia zaidi. Na
Tuje kwenye upande wa kwaya yako sasa. Kwaya yako mpaka hivi sasa imetoa video ngapi? Mpaka pengine mna video yoyote imetoa?
kwa sasa tuna video moja ambayo tumekwisha toa na tuko katika mchakato wa kutoa video ya pili ambayo sehemu ya nyimbo zake ndio hizi ambazo tumezi perform kwa leo.
Video ya kwanza inaitwaje?
Video ya kwanza inaitwa Tukusifu Wewe Mungu.
CD pengine mshatoa CD ngapi mpaka hivi sasa?
Basi sikumbuki vizuri, lakini tunakaribia matoleo kama 10 hivi.
Wow, siku nyingi kidogo eh?
Siku nyingi kidogo kwa ya zamani.
Na nini matarajio yenu kama kwaya hivi sasa? Nataka kumhubiri Kristo, tunahitaji dunia hivi sasa imechafuka, mambo mengi mnasikia ulimwenguni si salama tena. Pengine katika kuhubiri amani mnafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba sasa mnajifunga kibwebwe sasa katika kuhakikisha kwamba mnaeneza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu uimbaji unafika zaidi kuliko hata mahubiri?
Kio tulionayo kama kwaya, tukizungumzia kwa upande wa uinjilishaji, tumeweza kutoa albamu kadhaa. Kama nilivyosema, albamu ya kwanza ya video tumetoa na tuko katika mchakato wa kutoa albamu ya pili. Hapo katika uinjilishaji tunakwenda vizuri. Lakini pia kama kwaya tunahitaji kufanya shughuli pia za uzalishaji. Tuna kiasi kadhaa cha fedha kwenye akaunti yetu ya benki. Na tuna miradi tunayofikiria pia kufanya hivi karibuni. Kwa hivyo angalau kwa mafanikio ya kiuimbaji tumeweza kutoa albamu hizo na kuwa na kiasi kadhaa cha fedha benki, na tunafikiria kufanya miradi mingine.
Kwaya kama chama cha kitume, pengine umezungumzia miradi, pengine ninyi mnajiwezesha vipi kuhakikisha kwamba sasa mnamtumikia Mungu na vile vile maisha yenu yanaboreka katika mwili vile vile, kiroho na kimwili? Hiyo miradi ni miradi gani mlio nayo?
Miradi wa kwanza ni huu tunaofanya kwamba tunauza albamu zetu hizi tunaweza kuwa tumetoa, tunauza hizo. Lakini pia tunachangishana, kuna ada za mwezi, kuna Kuna viingilio, tunaimba ndoa wakati mwingine. Kwenye ndoa tunapewa chochote kitu. Kwa hiyo ni sehemu ya mradi. Tunaalikwa kwenye matamasha mbalimbali, wakati mwingine kwenye misiba, basi kiasi tunachopata kule tunaongezea angalau mfuko wetu. Tunachukulia ile kama ni sehemu ya mradi. Ingawa tunafikiria pia kuwa na miradi angalau kwa mfano ya ufugaji, tunafikiria kufanya vitu kama hivyo.
Pengine ni vizuri sasa ukawapa namba ya simu wa mtazamaji wetu anayetazama, pengine anataka kupongeza kwaya yako, anataka pengine hata kuulizia CD mlizo nazo ama DVD mlio nayo, yuko Kigoma, yuko Bukoba, yuko Zanzibar, yuko Mtwara, anatamani kuipata DVD, na Tanzania yote na Afrika Mashariki.
Naam.
Mpe namba ya simu, pengine awapigie simu moja kwa moja mweze aweze kuwapongezeni ama aweze kuongea na chochote anachopenda kuongea.
Okay, asante mtangazaji. Namba zangu za simu kama nitaweza kushika haraka. Ya kwanza ni ya kwangu sasa, maana kwaya hatuna.
Namba ya kwaya. Namba yako ya kwaya. Okay.
Mimi nina ya kwangu na viongozi wengine wana namba zao.
Okay, sawa.
Hatujakuwa na namba ya kwaya. Kwa ya kwangu 0754 64 47 27. Hiyo ya Voda. Kama nataka ya Tigo 0719 97 79 98.
Pengine tumemshtukiza mwimbaji nani mtazamaji wetu sasa hivi ndo anachukua kalamu. Tena zirudie kwa ufasaha zaidi.
Naam. Ya kwanza ile ya Voda ni 0754 64 47 27. Lakini ya Tigo ni 0719 97 79 98.
Haya, mimi nakushukuru sana, wameshasikia na watakupigia simu muda mrefu kuanzia hivi sasa, waweze kukupongeza, waweze kuomba CD, waweze kuomba DVD ambayo imerekodi toleo la kwanza.
Okay, asante.
Asante sana mwalimu.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema hii ya Bwana, siku aliyoifanya Bwana. Alifanya kazi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika, na siku hii ya saba ninaimba na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, wanaopatikana kando kando ya bahari ya Hindi kutoka jiji la Tanga, jiji la kiutalii. Uimbaji hautakoma hata milele.
Nafsi yangu inamngoja Mungu kwa sababu yeye ndiye wokovu wangu. Mtazamaji, wimbo mzuri huo ukiimbwa na waimbaji wanaojulikana kwa jina Kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Huyu ndiye mama wa Mungu aliyemzaa Yesu Kristo, na yeye ndiye wokovu wangu. Shangilia! Hakika sauti tamu hizo, nderemo hizo ni kutoka jiji la Tanga lililopo kando kando ya pwani ya Afrika Mashariki. Si unaona bahari ile jamani, ile pale ni bandari ya Tanga. Mambo mazuri kabisa, tukiwa hapa tukimsifu Mwenyezi Mungu asubuhi hii njema kabisa, nikiwa nimetoka Dar es Salaam nikiwasaka waimbaji hawa ili sote kwa pamoja tupasue anga na malaika mbinguni waweze kusikia, kututazama na Mungu aweze kufurahia jinsi wanadamu wanavyomsifu.
Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ninatamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ujaponipiga kwa pigo kuu, nitakushukuru kwa zaburi. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Kwa kuwa wewe u mwema kwangu, na neema zako ni za kweli. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ninapo shida mitego mingi, ninakushukuru kwa kunilinda. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitakushukuru kila wakati, kwa kuwa uko pamoja nami. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kulitangaza jina la Bwana.
Na hivi sasa naongea na baadhi ya waimbaji, uwasikie sauti zao, wanaimbaje, wanaongeaje. Nani nitaongea naye? Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucy Mpogole.
Lucy Mpogole, wewe umejiunga na kwa hii mwaka gani?
Mimi nimejiunga na kwaya hii mwaka 1997.
Hongera sana.
Asante.
Wewe muda wako hasa unaugawa vipi?
Mi huwa nina ratiba yangu maalumu. Basi kuanzia asubuhi naangalia ratiba yangu, ninakwenda kazini. Nitakaporudi kazini, nitaangalia muda wangu wa zoezi na ufahamu kwamba ni saa 11. Basi nitakwenda nyumbani, nitafanya kazi zangu mbili tatu, ninakwenda zoezi. Kirudi nyumbani ni saa 1, basi napika chakula cha jioni.
Wow, hongera sana.
Asante.
Unawaambia nini watazamaji wa TBC wanaotazama kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana hivi sasa?
Watazamaji wa TBC, mimi ninawaambia tumtumikie Mungu, tutumie muda mwingi kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na njia nyingine mbalimbali zinazomhusu Mungu.
Kwa njia ya uimbaji eh? Mimi nakutakia maisha mema hapa Tanga.
Asante sana.
Ninaye dada mwingine hapa ana tabasamu zuri. Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Donna Anton.
Unaimba sauti ngapi?
Niko sauti ya kwanza.
Sauti yako nzuri.
Asante.
Umejiunga na kwa hii lini?
Nimejiunga kwa hii mwaka jana mwezi wa 11.
Ukitokea wapi?
Nikitokea hapa hapa Tanga.
Toka umejiunga mwaka jana mpaka hivi leo una mafanikio yapi katika swala zima la uimbaji?
Kwanza ni mafanikio kwa sauti yangu. Nimeweza kuongeza sauti yangu vizuri.
Umeinoa sasa? Hebu jaribisha kidogo wimbo wote. Tukusikie peke yako hapa akapera. Wimbo wote tu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Sauti yake, sauti yake, sauti, sauti yake.
Wasije wakakuiba watazamaji wanakutazama pale watakuiba, kwaya zinakunyemelea, wasije wakakuiba. Hongera sana, unaimba vizuri.
Asante.
Na nini mikakati yako kuhakikisha kwamba unadumu katika uimbaji? Maana siku hizi unaweza kusema sasa naacha kwaya. Una mikakati gani kuhakikisha kwamba sasa wito ulio nao ama kipaji ulicho nacho unakiendeleza mpaka mwisho wa maisha yako?
Kwa kuwa kipaji nimepewa na Mungu, cha muhimu cha kuongeza mikate zaidi ni sala na kutengeneza ule muda ambao nimeweka mimi mwenyewe kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo nina hakika kwamba nitaendelea, sitoacha.
Utaacha eh? Unamwambia nini mtazamaji wa TBC1 anaangalia kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana?
Nawaambia aendelee kumwabudu Mungu na kuitangaza Injili kwa njia nyingi ambazo mbalimbali, hasa ya uimbaji pia.
Okay, vizuri sana. Niingie katikati huku, mwanadada kapendeza na wanja wake mzuri. Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Praxeda Rweyemamu.
Ukiwa umejiunga na kwaya hii ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, umesema mwaka gani?
Mimi nimejiunga kwaya hii mwaka 2002.
Kitambo.
Ndio.
Wewe mkomavu sasa. Sauti ngapi unaimba?
Mimi naimba sauti ya pili.
Tokea ulipojiunga na hiyo kwaya hivi sasa unajisikiaje? Una mafanikio gani?
Yaani kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimejiunga na hii kwaya nimepata mafanikio mengi ya kuabudu Mwenyezi Mungu na kuinjilisha kwa njia za nyimbo na kuiweka familia yangu katika sala. Tofauti na vile nilivyokuwa sijaanza kuimba, nilikuwa nasongwa sana na mambo ya dunia, lakini sasa hivi mambo mengi na yafanya kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambia wale ambao wamesongwa na mambo ya dunia wajaribu kutenga muda wa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, na ukipanga muda wa kumtumikia Mwenyezi Mungu utaupata kwa njia yoyote vile. Lakini ukisema mimi nimesongwa sana na mambo ya dunia, huwezi kuipata ile njia ya kuweza kumtumikia Mungu, kwa sababu hapa duniani kuna masongo mengi. Shetani naye anatunyemelea ili kuangalia kwamba tunafanya nini. Shetani akiona wewe unamwabudu Mungu hapendi hivyo, anapenda kukusonga ili uonekane una mambo mengi ya kidunia, huwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaambia Wakristo wote, hata waumini wa Katoliki, maanake hawapendi sana kujiunga na kwaya, hasa wakina mama ambao wana umri kama wa kwangu mimi, wanaona wana mambo mengi ya kifamilia. Lakini mimi ni mama wa familia na naweza kutenga muda wangu kwa mweza kumwimbia Mwenyezi Mungu na kuiinjilisha dunia.
Jamani, msifuni Yesu Kristo kwa vigelegele. Sifa na utukufu viende kwake aliye juu, si ndio?
Amina.
Kuna dada mzuri hapa Cheusi Dawa. Unaitwa nani wewe Cheusi Dawa?
Kwa jina naitwa Angelina Kamugisha.
Wow, hongera sana. Umejiunga na kwaya mwaka gani?
Nimejiunga mwaka jana.
Sana. Una mafanikio gani katika kwaya hii?
Mafanikio nimepata kama ujuzi wa kuimba, maana nilikuwa sijui, afu nilikuwa napenda. Kwa hiyo nimejifunza vingi sana katika kuimba.
Na mambo masomo yanakuwa kidogo yanaenda vizuri, sio?
Ndio, kwa sababu najua kupanga muda wa masomo na muda wa kuja kuimba.
Hebu ambie wanafunzi wenzako ambao pengine wako Tanzania nzima na Afrika Mashariki wanapenda kuimba lakini washawishi waweze kujiunga na kwaya japo wanasoma.
Na washawishi waje kuimba kwa sababu kuimba ni kuzuri sana. Kama mtu mwenyewe, kama mimi nilikuwa sijui kuimba lakini natamani kuimba, lakini kukutana na kikundi kama hicho cha kuimba unajifunza vingi sana. Kwa hiyo sauti ya pili.
Unaimba sauti ngapi? Hebu jaribu kidogo.
Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, Bwana wa mjakazi wako. Bwana, umevifungua, umevifungua.
Basi bwana, kutazama pale wasije kama watakuiba watazamaji pale, watasema njoo jiunge.
Hawezi kuniiba. Haya.
Aya, jamani mtazamaji, unaona waimbaji wana sauti tamu kabisa. Niongee na kijana mmoja hapa alikuwa anatoa hebu sogea basi hapa. Muona mtazamaji, hebu imba nani wimbo mmoja hapa kidogo kwanza. Ulikuwa unatanua mdomo vizuri, chagua wimbo wote afu imba.
Mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ushindi.
Basi basi basi.
Amen.
We! Unampenda eh? Hai, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Andrew Charles.
Andrew Charles, ulijiunga na kwaya hii lini?
Nimejiunga na kwaya hii mwaka 1992.
Kipi kilikusababisha mpaka ukajiunga na kwaya?
Kilichonisababisha ambaye amenipa msukumo katika kwaya hii ambapo mpaka nimefikia wakati wa kujiunga, nilikuwa naimba, mama yangu mdogo alikuwa anaimba kwaya hii. Alikuwa anaimba, anakuja zoezi, ananichukua, tunakuja zoezi. Basi nikahamasika, nikaendelea na kipaji kwa sababu kiko damuni, basi na mimi nikahamasika kuimba mpaka nimezoea mpaka kipindi hiki yeye ameacha kulingana na majukumu, basi na mimi naendeleza kipaji hichi cha kwaya.
Una mafanikio gani tokea ulipojiunga na kwaya?
Asante sana ndugu mtangazaji, namshukuru Mungu kwamba mafanikio niliyopata ni mengi, kwa sababu katika maisha tunakumbwa na misukosuko mingi, matatizo, magonjwa, lakini kwaya yetu ina watu wa upendo, wa amani. Pale unapopata na matatizo basi wanajaribu kukufariji, wanakuja mpaka nyumbani kukufariji, kukusanya kilicho kidogo basi wanakupatia pale. Katika raha na shida tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo ushirikiano huo upo mzuri, nimefaidika kwa hilo.
Ni kitu gani ambacho unakichukia hasa ukiwepo kwa ndani ya kwaya?
Kitu ambacho nakichukia sana ndani ya kwaya, mara nyingi sana mimi binafsi yangu ninapokuwa katika stage ya kuimba, Napenda kuwa serious na namsikiliza mwalimu anachofundisha, napokea, kwa sababu nimetoka nyumbani, nimetenga muda wangu kuja zoezi, nimepoteza muda wangu. Kwa ninapofika pale nataka ule muda niutumie vile ninavyotakiwa. Kwani nikimwona mwenzangu anafanya uzembe katika kuimba, basi nachukia sana. Yaani sipendi, yani nachukia, inanivunja moyo.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nawaeleza kwamba vijana wenzetu ambao wako mitaani huko barabarani pamoja na shughuli zao wanazozifanya, basi wajitahidi kutenga muda wao kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu kwa njia ya kuimba, hata kama kwa njia ya namna moja au nyingine katika kanisa, kwa sababu ina faida zake na mambo yake mazuri tu.
Tumalizie mazungumzo yetu na Mungu ni mkuu. Imba Mungu ni mkuu.
Ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa ushindi.
Ni Mungu mkuu, Mungu mkuu. Kumbuka hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, ambapo asubuhi njema hii ya leo tumeweza kuimba na waimbaji mahiri kabisa wanaopatikana kutoka ukanda wa bahari ya Hindi, kutoka hapa mkoani Tanga, na si wengine ni waimbaji wanaojulikana kwa jina Kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, mama wa Mungu aliyemzaa Yesu Kristo, ndio walioleta sifa na utukufu wa Mungu katika asubuhi ya kupendeza kabisa kupitia hapa TBC1. Waimbaji hata kushangilia. Zimwendee yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na kwa vigelegele hivyo vitamu kabisa, vikitolewa na waimbaji kama nilivyokutajia wa Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Mimi ni mtayarishaji kipindi hiki Festus Makerubi, na kutakia asubuhi njema, na Mungu alizifanya mbingu na nchi akubariki kutoka Sioni. Kwaherini kutoka Tanga. Kwaherini jamani, tutaonana tena.
Asante, karibu tena.
Tutaonana. Tutaonana. Kwaherini, kwaherini. Asante sana. Asante sana. Mbarikiwe na Bwana.
Amina, amina.
Haya, asante sana, asante sana.
Lo, ajabu kupata uzima katika damu ya Mwokozi wangu aliyenifia pendoni, mimi niliyemsulubisha. Upendo huu wa kushangaza kabisa, wewe Yesu wangu kunifia pendoni. Upendo nashangaa Yesu wangu kunifia. Upendo nashangaa Yesu wangu kunifia. Yesu wangu